Misindano na mifereji ili iweze kupitisha maji au chochote kile kitakachomsaidia kupata uhai. Ni neema kubwa ambayo tunaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kulipa chochote. Alhamdulillah. Na bila kupoteza muda, leo mada ambayo ipo kwenye meza, tulianza na safari ya Isa bin Maryam, yani Yesu mwana wa Mariamu. Na pale tumefika sasa, tunataka kuzungumzia kimbilio la Yesu. Kimbilio la Yesu sehemu ya kwanza, au kipenda episode number 1. Kimbilio la Yesu ndio mada yetu siku ya leo, sehemu ya kwanza. Na maswali ambayo tunayo ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza linapatikana katika kitabu cha Yohana 15 kuanzia penyewe. Andiko hilo linasema, mimi ni mzabibu na Baba ni mkulima. Mimi ni mzabibu na Baba ni mkulima. Swali: mbegu na mkulima, nani mwenye mamlaka? Mbegu na mkulima, ni nani mwenye mamlaka? Hapa Yesu amesema mimi ni mzabibu na Baba ni mkulima. Mada yetu kimbilio la Yesu. Kwa hiyo ukiona shamba linanawiri, jua pale kuna mkulima. Waswahili wanasema ukiviona vimeelea basi jua kuna mwenyewe. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili katika mada yetu kimbilio la Yesu, andiko linasema huyo mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume ili awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Andiko hili ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Andiko linasema huyo mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume ili awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo swali linakuja pale, kati ya anayetukuza na aliyetukuzwa, kati ya anayetukuza na aliyetukuzwa, ni nani mkuu au nani mwenye mamlaka? Mada kimbilio la Yesu sehemu ya kwanza. Kimbilio la Yesu sehemu ya kwanza. Na swali la pili hapa tunapata kuna aliyemtukuza na aliyetukuzwa. Sasa ndio tunataka tujue kati ya aliyetukuzwa na anayetukuza, yupi bora au ni yupi anamiliki katika muktadha huo wa kutafuta ukuu au usaidizi au mamlaka. Maana anaposema Yesu kimbilio langu, basi ina maana kuwa kuna yule bora, kuna yule anayemiliki, kuna yule mkuu, kuna yule wa kutegemewa na kuna yule wa kuabudiwa. Na hapa ndio tunakuja na mada kimbilio la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mariamu. Swali la mwisho ambalo ni swali la tatu katika maswali yetu siku ya leo kutokana na mada hii ya kimbilio la Yesu ni kuwa ukisoma kitabu cha Yohana 7 mlango wa 7 mstari wake ni wa 16. Yohana mlango wa 7 mstari wake wa 16. Hilo andiko linasema, si mapenzi yangu. Anayesema maneno haya ni Yesu. Anasema si mapenzi yangu bali ni mapenzi ya Mungu wangu aliyenituma. Si mapenzi yangu bali ni mapenzi ya Mungu aliyenituma. Kwa hiyo swali linabaki pale, haya mapenzi yanayozungumziwa na Yesu kuwa si mapenzi yangu ni ya Bwana Mungu aliyenituma. Kwa yule anayedai kuwa Yesu ndio Mungu wake, tunauliza swali, je, yale mapenzi Yesu anazungumzia anayapata wapi? Au amepewa na nani? Au yanatoka kwa nani? Hilo ni swali la tatu ambalo ni la mwisho katika mada hii ya siku ya leo. Usisahau mada kimbilio la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mariamu. Kwa hiyo tunaanza mada moja kwa moja na aya ambayo tumejaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuisoma. Inapatikana katika Quran sura ya pili kuanzia aya ya kwanza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Aya ambayo tunatarajia hapa ni ya tatu baada ya aya ya pili inayosema kuwa hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi, yani kinategemea kwa kuongoza kwa wamchao Mwenyezi Mungu peke yake. Wale wanaomcha Mwenyezi Mungu peke yake ni wale wana sifa hii kama ifuatao, ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na husimamisha sala kisha wakatoa katika yale walijaliwa na Mola wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kuna maneno kama ifuatavyo. Pointi ya kwanza, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu sifa yao lazima uwe unaamini kuwa kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na kila kitu kilichomo, aliyejalia wewe ukawa mtoto wa kiume na akajalia mwingine akawa mtoto wa kike kwa wazazi wake. Huyo ndio Mwenyezi Mungu peke yake wa kutegemewa. Na vile vile alimjalia Mariamu mama yake Yesu mtoto wa kiume na akamwita jina lake. Kwa imani ya Wakristo wanasema Yesu, na sisi Waislamu tunamuita Isa bin Mariam. Huyu alikuwa ni mtoto wa kiume baada ya mamake mzazi kujaliwa mtoto huyu wa kiume, na akatahiri akiwa na siku 8, namna wanavyosoma katika kitabu chao. Kwa hivyo kimbilio la Bwana Yesu ikiwa ndio mada yetu, je, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemjaalia Mariamu kumzaa mtoto wa kike, leo tungekuwa tunasema nini? Tungesema Mungu wetu ni wa kike? Hilo halingewezekana kusema Mungu ni wa kike. Pili, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemjalia Mariamu kumzaa mtoto ambaye ni zuzu, je, angefikisha ujumbe kwa wale waliomtegemea kama mtume kwao? Halingewezekana. Na vile vile kuna afya alijaliwa na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hai ndani ya tumbo la mamake mpaka akaja kuzaliwa akiwa hai na afya yake na akili zake. Ndio leo wewe unazua mambo ya kusema kuwa ni Mungu wako. Mtihani mkubwa. Hilo peke yake linatosha kukusaidia we msikilizaji, ili uweze kufahamu na kuondoka kabisa katika hizo habari za kumuita Yesu mwana wa Mungu. Kwa hakika ni jambo la kutumia akili bila kumuuliza mwalimu wala mchungaji. Ndiyo maana ya aya tuliyoisoma katika sura ya 2 aya ya 3, aya nzito sana. Kisha tunakuja na aya ya 2 ambayo inatia mkazo pale pale tumesoma, aya ya 34 katika sura ya 31. Aya ya 34 katika sura ya 31, au ukipenda 31 34. Hiyo ni Suratul Luqman. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika ujuzi wa kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha mvua wakati wake anaotaka basi, na anayajua yaliyomo matumboni mwa mama zetu au matumboni mwa viumbe wote wa kike, ikiwemo mwanadamu pamoja na wanyama, kuwa watazaa au hawatazaa. Ndio napata mwingine anajifungua mtoto anakufa pale pale, au mwingine amefia tumboni, au mwingine anatoka kabla hata zile mbegu bado hazijashikana. Na hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii, sura ya 31 aya ya 34. Aya inaendelea kusema hakuna anayejua lolote kuhusu vilivyomo matumboni mwa wazazi isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Na nafsi yoyote haijui ni nini itachuma kesho, wala nafsi haijui wakati wake wa kufa au itafia katika ardhi gani. Maneno mazito. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote haya. Kwa hivyo hapa tumeyataja mengi. Jambo la kwanza, siku ya Kiyama hakuna mwanadamu anayofahamu. Jambo la pili ni kuhusiana na wakati mvua inapotaka kunyesha, hakuna yeyote anaweza simama akasema ukweli, kesho kutanyesha mvua, isipokuwa kubahatisha tu. Ya tatu, tunaambiwa na mwanamke kile amebeba kwenye tumbo lake ni Mwenyezi Mungu anajua peke yake, na wakati wa kuteremsha, yani kuzaa, vile vile ni Mwenyezi Mungu peke yake anafahamu. Hakuna mjuzi mwingine yeyote anayeweza kusimama akalisema hili. Kisha mwisho tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kukata roho au siku ya kufa, hakuna yule analifahamu hilo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unapata ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia penyewe pale, unapata Yesu aliwakimbia Wayahudi akaenda sehemu ya Galilaya kujificha kwa sababu walikuwa na njama ya kumuua. Hili jambo linakusudia nini? Hivi twazungumza duniani, ukitizama utakuta kuna watu wanaitwa wakimbizi. Wakimbizi ni wale watu wanakimbia sehemu za kwao kwa sababu vita vimezuka na wanaogopea kuuawa, ndio maana wanakimbia, wanaenda kuwa wakimbizi katika nchi za majirani. Hili jambo lina prove kuwa kimbilio la Bwana Yesu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu mwenyewe tunamtegemea, ndio Mwenyezi Mungu tunamwabudu, ndio Mwenyezi Mungu tunamuomba, na ndio Mwenyezi Mungu anatuhifadhi. Na Yesu alitambua haya, akamtegemea Mwenyezi Mungu, akawa Mwenyezi Mungu ndio kimbilio la Bwana Yesu. Ukija kuangalia andiko hili la Mathayo 19 Mstari wake wa 4. Mathayo 19 mstari wake ni wa 4. Utapata andiko hilo linasema, hamukusoma katika maandiko ya kuwa yeye aliyemuumba Allah subhanahu, aliyewaumba nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wetu muumba mbingu na ardhi, aliwaumba nyote, na miongoni mwenu kuna waume na kuna wa kike, kuna wa kiume na kuna wa kike. Hawa wote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Yesu yumo katika miongoni humo, kuwa alijaaliwa akazaliwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo unapoona watoto wote wa kiume kwa wazazi wao, wazazi wanafurahi, wanarudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana Mwenyezi Mungu aliwajalia watoto wa kiume. Shukurani zote zinarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mama yake Yesu naye vile vile alirudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujaliwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kimbilio la mama yake Yesu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kimbilio la Yesu Kristo mwanawe vile vile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika Biblia tuangalie katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 36. 24 kitabu cha Mathayo mstari wake wa 36. Tusikilize, manake wengine watasema hatukufahamu Qur'ani, maana alipokuwa nafundisha alisoma tu Qur'ani peke yake. Sasa tunakuja kwa Biblia ili somo lieleweke vizuri. Mathayo 24 mstari wake wa 36, andiko linasema, walakin habari ya siku ile na saa ile ya kiyama. Habari ya siku ile ya kiyama na saa ile ya kiyama hakuna mwanadamu aijuaye, hata pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu walio mbinguni. Hakuna yeyote aijuaye, wala mwana ambaye ndiyo Yesu Kristo mwana wa Mariamu hajui siku hiyo wala saa, ila Mwenyezi Mungu peke yake, ila Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo sisi wote hatukupata elimu hiyo, maana elimu ambayo tunayo ni majaaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujaalia sisi wanadamu tukajua kile ametuwezesha kujua, na kile hakutufundisha basi tunabaki pale pale, inasimama katika elimu ghaibu. Elimu ghaibu inabaki elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na andiko hili linasema hata malaika walioko mbinguni hawalifahamu hili kabisa. Sasa sisi sote kimbilio letu Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani jambo lile hauwezi kulifanya na jambo lile haulijui, basi unamkimbilia muumba wako ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyekuumba, na ukashukuru kwa elimu kidogo aliyokujalia uweze kuitumia wakati unasubiria mwisho wako na pumzi yako ya mwisho. Andiko lingine liko hapa, mada yetu ni kimbilio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi wote tunamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mada imesimama siku ya leo, kimbilio la Yesu mwana wa Mariamu. Tunaingia katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wake wa 18. Andiko linasema, hata asubuhi na mapema alipokuwa Bwana Yesu akienda mjini, alifika sehemu akahisi njaa au akaona njaa, namna walivyoandika hapa, aliona njaa. Mstari wa 19 unasema, baada ya Bwana Yesu kuona njaa, akauona mti. Bwana Yesu akauona mti mmoja kando ya njia katika safari yake. Ina maana pale pale alipokuwa amehisi njaa, alitizama kulia kushoto, kando kando, akauona mti kando ya njia, akaamua kuuendea ule mti au kukaribia ule mti. Ni kwa sababu gani? Ile njaa ilimsukuma, huenda kapata matunda pale. Basi alipouendea ule mti, alikaribia karibu, akatizama kila sehemu katika mti huo, asione kitu cha aina ya matunda juu yake, ila majani tu peke yake. Hapa tunasoma nini? Tunafundishwa kuwa katika elimu aliyojaaliwa Bwana Yesu, mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, hakupewa elimu ya kujua ni wakati gani kuna matunda kwenye mti huo. Maana hivi sasa twazungumza, kuna sehemu tofauti tofauti. Ukienda sehemu ya Ukambani utapata kuna maembe na wakati wake na msimu wake. Ukiteremka sehemu ya Kisii utapata kule kuna mandizi na msimu wake na wakati wake. Ukirudi upande wa sehemu tofauti tofauti utakuta kila watu wana matunda yao na msimu wao tofauti tofauti, na wanalifahamu hilo kwa sababu wao ndio wanapanda, hao ndio wanachuma, wanajua wakati wa kupanda na wanajua wakati wa kuvuna. Lakini andiko hili linatuambia huyu Bwana Yesu alipohisi njaa, basi ilibaki kwake mtihani, maana Hakuweza kupata matunda katika mti ule, hakuweza kupata chochote. Na pale pale andiko linaendelea kusema alishikwa na hasira. Hebu sikiliza andiko hilo na uweze kutafakari na uweze kumfahamu Bwana Yesu. Jaribu kujiweka katika viatu vyake, kisha ufikirie uko na rafiki yako labda na umehisi njaa, ukamuomba labda shilingi 50 ukanue chai, kisha amekunyima. Je, litakalofanyika baada ya yeye kukunyima rafiki yako ni nini? Utaingiwa na hasira hata itakulazimu utokwe au utoe au uyatamke maneno yasiyofaa, na huenda labda hakuwa na kitu ya kukupatia. Hapa pointi muhimu ni kuwa sifa ya mwanadamu au kinachokuwa na uhai wa kuishi, au katika lugha ya Kimombo a living thing, any living thing, yote ni lazima upate kitu cha kutia mdomoni kama chakula chako, na ukikosa basi unakuwa katika hali taabani. Hilo andiko linatujulisha kuwa Bwana Yesu na wewe msikilizaji, sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana asipokujalia ukapata appetite ya kula, utatizama hivi tu vyakula na macho na hautaweza kula. Nenda Kenyatta Hospital, nenda Nairobi Hospital, nenda Aga Khan, nenda Mpisha Hospital, zote utakuta wako wameletewa asubuhi kila aina ya vitu vitamu vimejaa pale kwenye meza, mwenye kula hayupo, imebaki kutizama na macho tu basi. Lakini wakijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataweza kula na washibe, na vile vile atawajalia kwenda haja ndogo au kubwa kama kawaida ya muktadha wa maumbile ya mwanadamu. Kimbilio la Yesu Kristo mwana wa Mariamu. Kwa hivyo Mariamu akijaliwa mtoto ambaye alikuja akawa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, alijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa na appetite ya kula, japo andiko hili linasema alipohisi njaa pale hakukuwa na kitu cha kula, ndo maana akakimbia kutafuta kwenye mti angalau apate chochote atakacho kitia mdomoni mwake. Andiko lingine tunalishughulikia hapa tupate faida kidogo ni kitabu hichi cha Yohana. Yohana 15 kuanzia penyewe. Andiko hili pia lina faida kwa msikilizaji. Yohana 15 kuanzia penyewe, lugha ya kanisa. Andiko linasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye Mkulima. Sasa hapa unatakiwa kutafakari kabla hujamuita Yesu Mungu. Kimbilio la Bwana Yesu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema yeye ni mzabibu na Mungu wake ni mkulima. Jina limetumika kwa Biblia Baba ni mkulima katika muktadha na tafsiri ya Biblia, hilo jina linasimama kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu, kwetu sisi sote kumtegemea, kumwomba, kumwabudu na mwisho tutarudi kwake. Sasa hapa jiulize swali, mbegu na mkulima ni nani yuko chini ya mwingine au aliye na mamlaka juu ya mwingine ni nani? Mbegu inahifadhiwa na mkulima. Mbegu inapatikana pale kwa mkulima, na hii mbegu inatokana na mimea iliyovunwa baada ya mkulima kulima. Kwa hiyo kama mkulima hajalima na kama mkulima hajahifadhi mbegu akaamua kuyasiaga yale mahindi yote yakawa unga, watu wakalasima, basi mbegu itakuwa hamna na haitapatikana tena mbegu, kwa sababu huyu mkulima hakuhifadhi ile mbegu ili kesho kupatikane cha kupanda na mavuno mengine. Kwa hiyo Yesu anaweka wazi, mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Mimi ndio mbegu, Mungu wangu ndio anayenihifadhi. Hilo lieleweke wazi. Hakuna anayeweza kwenda kinyume au kupinga hoja hii namna ilivyoandikwa katika kitabu hichi cha Biblia. Sasa msikilizaji anaendelea kupata faida, na bila shaka najua tunakwenda pamoja, na hii faida itakusaidia ili uweze kufahamu maana ya mada kimbilio la Bwana Yesu mwana wa Maria. Kwa hakika muda huo hauwezi kuturuhusu kuendelea, lakini tutaweza kumalizia labda next week mada hii, Mungu akipenda. Pale tumefika, tutafungua sehemu ya maswali baadaye. Na katika wale wanapongeza kipindi na kufuatilia kipindi na kutuombea dua, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tuzidi kufundisha. Akiwa wa kwanza ni Yusuf Islam Kithuku Ngwambu akiwa sehemu ya Athi River, Abubakar Isa hapa Syokimau, Rehema Salim akiwa sehemu ya Kibera, Asia Muhammad pia vile vile yuko pale sehemu ya Kibera, Nuria Lezare hapa South C, na kijana wetu mdogo huyu anaitwa Lekura Nanana ako sehemu ya Kajiado, bado Pokea shahada yake, lakini anasema inshallah atapokea shahada yake hivi karibuni. Kisha tunamalizia na mama yetu Amina Bakari, wote wanapongeza kipindi na tunakomea hapo, tusubiri sehemu ya maswali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dakika 58 baada ya saa 5, msikilizaji, utapokea mukhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo, alafu tuzamia awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Dini ya Haki. Usiende mbali, zidi kuwa nasi.